Everyone, habari, karibuni tena katika chaneli yangu. Hii ni Life of Mama Louis. It's all about fashion, beauty and lifestyle. Kama we ni mgeni na hii ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii, basi hakikisha una subscribe, alama ya maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na pia fatisha alama ya kengele ili uweze kupata notification pale nitakapokuwa nimeposti video mpya. Na video zangu zinakujia kila siku ya Jumanne na Ijumaa. Okay, so leo nataka kufanya review ya hii product ambayo inaitwa Lemon Gel Ever Bright na ni kampuni ya A3, kwa hiyo ni A3 Lemon Gel Ever Bright. Yes, kama nilivyo promise kwenye video yangu iliyopita ambayo nilizungumzia nilifanyia review sabuni ya A3 Lemon, nikasema kwamba nitakuja kufanya review ya hii lemon gel. Kwa hiyo leo niko hapa kwa ajili ya kuifanyia review, na kama hujatazama hiyo video ambayo nilifanya review ya sabuni yake, hakikisha basi ukimaliza video hii unaenda kuitazama na hiyo, kwa sababu ni vizuri ukatumia hizi product zote, sabuni na hii lemon gel. Lakini kwanza ifahamu sabuni, alafu kisha ifahamu sabuni, na ukishafahamu hii then unaweza kutumia zote kwa pamoja. Okay, so hii sabuni kama inavyojieleza ni A3 lemon gel, ni lemon gel na ni Everbright, made in Italy, na hii sabuni ni special, imetengenezwa special kwa ajili ya watu weusi, watu wenye ngozi nyeusi kama sisi wa Afrika. Kwa hiyo inatusaidia sana katika ngozi zetu kuweza kung'arisha ngozi na kuifanya iglow, ngozi iwe ina glow. Kwa hiyo hii ni special kwa ajili ya ngozi nyeusi, inasaidia sana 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 kuweza kuondoa madoa. Kwanza inasaidia sana kuweza kuondoa chunusi, kuondoa vipele na kila kitu ambacho kiko usoni kwako ambacho kinakusumbua, na vile vile inaondoa pia madoa meusi ambayo yapo katika uso wako. Kwa hiyo kama wewe una matatizo ya chunusi, una matatizo ya kutokewa na vipele usoni na unasumbuka na madoa, basi hii jeli ya lemoni ni nzuri sana na ukiitumia itaweza kuondoa hayo matatizo ambayo uko nayo. Hii lemon of course ni imeshajieleza kwamba ni lemon gel, kwa hiyo ingredient ni lemon na pia ina vitamin PP ambazo hizi zinakusaidia sana kuweza kuondoa chunusi, kuweza kuondoa madoa pamoja na kufanya ngozi yako ing'ae vizuri na kuifanya iglow forever. Yaani ukiwa unatumia hii basi ngozi yako itakuwa inang'aa muda wote na itakuwa ina glow muda wote, na kama mnavyoona ngozi yangu mimi inang'aa na kuglow soft, rangi moja bila kuwa na chunusi au kuwa na madoa, basi ni kwa sababu natumia hii lemon gel. Na pia hii lemon gel itafanya uso wako ujisikie fresh, na pia sio jeli ambayo inafanya uso wako unakuwa grease, unakuwa na mafuta. Hapana, inafanya tu uso wako unakuwa soft na ngozi ina glow natural. Na hii inapendekezwa zaidi kwa watu ambao wana ngozi ya mafuta, oily face. Hata kama una normal skin unaweza kutumia hii, lakini kwa watu ambao mna ngozi ya mafuta tumia gel. Kutumia hii lemon gel itasaidia sana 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 kuondoa mafuta. Mimi nimeshajaribu cream nyingi sana kutumia usoni, cream nyingi sana, kama nilivyowaambia hata kwenye video ile ya sabuni kwamba kipindi cha ujauzito nilitokewa na rashes nyingi sana usoni na madoa. Baadaye pia nikabaki na madoa mengi usoni, nikahangaika na baadaye nikapata ile sabuni ya A3 Lemon. Lakini pia hii lemon gel pia iliweza kunisaidia kuweza kusoftisha ngozi na kuifanya ing'ae vizuri na kuondoa yale madoa na kufanya ngozi yangu iwe soft na kuglow kama unavyoweza kuiona sasa hivi. Kwa hiyo kama wewe una ngozi ya mafuta, napendekeza uwe unatumia jeli zaidi ya cream. Jeli itakusaidia sana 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 kuweza kucontrol mafuta yako ambayo yako usoni. Na hii jeli wana pia lemon cream, ambayo ni hii A3 Lemon Cream Ever Bright.
Hii krimu wanasema kwamba ingredient ambazo zimechaguliwa huku zinasaidia kutoni ngozi, yani kuipa ngozi rangi moja na kuweza kuing'arisha ngozi yako, na pia inaweza kuhydrate na kuhydrate, yani kuipa unyevu na kuweza kuifanya iwe nyororo. Lakini mimi nimeshatumia hii, nilianza kutumia hii jeli, baadaye nikaona cream, nikawa natamani pia kujaribu hii cream. So nikajaribu hii cream, lakini kitu ambacho nimegundua kuhusu hii cream ni kwamba ilikuwa inanipausha sana ngozi. Ngoja nikuonyeshe. Nilitumia hii cream, kwa hiyo ikawa inanipausha sana ngozi, yani nikipaka hii ngozi inapauka na inababuka. Kwa hiyo I think hii ni kwa watu ambao labda wana very oily skin, yani ngozi yao ni mafuta sana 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 sana, kwa sababu hii inaondoa mafuta sana zaidi ya hii lemon gel. Hii lemon gel inaondoa mafuta usoni, lakini haikuachi ngozi yako ikawa kavu na kubabuka. Hiyo ndo tofauti. Hii nimeitumia then ikabidi tuniache kwa sababu ilikuwa inanipausha na pia inaniacha ngozi inakuwa kavu sana mpaka inafikia inababuka. Kwa hii ngoja nikuonyeshe jinsi ilivyo. So iko hivi, ni ina rangi ya yellow. I want you to see. Yeah, so ni nani grease, lakini kama una ngozi ambayo ni kavu sikushauri utumie hii. Na kama ngozi yako ina mafuta tu kidogo pia usitumie hii kwa sababu itapausha na kufanya ngozi yako iwe very dry. Lakini lemon gel ina control mafuta na kuacha ngozi yako ikiwa moisturized vizuri bila kukauka, bila kuwa dry na bila kupauka na kubabuka. So mimi nitakushauri utumie hii jeli ambayo mimi nimeitumia kwa muda mrefu na imeweza kunisaidia sana sana sana. Na mimi nina oily face na nilikuwa nina madoa usoni, na nisipotumia hii huwa naanza kutokewa kama rashes usoni. Kwa hiyo nikianza tu kutumia hii basi rashes zinaondoka na uso wangu unakuwa soft, unang'aa vizuri na unakuwa nyororo na unakuwa unavutia. Yeah, kwa hiyo lemon gel is the best. Kama una oily face, make sure haukosi hii lemon gel kwa sababu itakusave sana na itakusaidia sana. So hizo ndo sifa za hii lemon gel na matatizo ambayo inatibu. Kwa hiyo kama wewe una tatizo la kuwa na ngozi yenye mafuta, ngozi yenye chunusi, madoa, jitahidi kutafuta sana hii lemon gel na uweze kuitumia. Na pia ningekushauri kama ungeweza kutumia hii lemon gel pamoja na sabuni ili viweze kukusaidia zaidi, kwa sababu ukitumia vyote kwa pamoja basi ndo utaweza kupata ngozi nzuri ambayo haina madoa, ambayo haina chunusi, ngozi ambayo ni soft, smooth na ina glow. Yes. Hii lemon gel I think pia unaweza kuipata kwenye baadhi ya maduka, na I think bei yake kama sio 25,000 itakuwa ni 15,000, kitu kama hicho. Yes, so lakini inasaidia sana. Kwa hiyo ukijitahidi ukapata hii, na inakaa muda mrefu pia. Hii wamesema unatakiwa utumie asubuhi na jioni mara baada ya kusafisha ngozi yako. Kwa hiyo anza kusafisha na ngozi yako na sabuni ambayo ni hii A3 lemon, and then unakuja unatumia na hii lemon gel kwa pamoja baada ya kusafisha na sabuni. Kwa hiyo ndio utaweza kupata matokeo mazuri ya ngozi yako. Yes. So natumaini utakuwa umejifunza na umeweza kuelewa na umeweza kuifahamu A3 lemon gel. Na kama una matatizo ambayo nimeshayasema hapo awali, basi jitahidi uweze kutafuta hii pamoja na sabuni yake ili iweze kukusaidia na uweze kuwa na ngozi nzuri yenye kuvutia, yenye kuglow. Yes, and kama ya kwangu au mnaonaje? Okay, so kama umeipenda hii video, tafadhali usisahau kuipa like, usisahau kucomment, usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, na pia share video hii kwa wengine ili na wenyewe waweze basi Pata suluhisho kama kuna mtu ana tatizo la chunusi, madoa, ili aweze basi kupata hizi product ziweze kumsaidia na aweze kuwa na ngozi nzuri. Kwa kusema hayo guys, sina mengi sana leo. Asanteni sana kwa kutazama hii video na tutakutana tena kwenye video ijayo. Bye.